Jina la Bwana Yesu libarikiwe, mtazamaji wangu wa Kizazi cha Injili. Ninakushukuru wewe ambaye unazidi kutenga muda wa kufuatilia mafundisho yetu, na leo ni siku njema ambayo tumepewa na Bwana. Acha tufurahie na kushangilia, kwa sababu hatujaipewa kwa bahati mbaya ama tukulipa kitu chochote kwa Mungu, lakini wema wake na upendo wake ni tosha kwetu. Ndio maana mpaka sasa tunayo fursa tena ya kukutana na kuongea leo ama kuchangia yale ambayo Roho Mtakatifu amekwenda kuandaa kwa ajili yangu na yako wewe ambaye unayenifuatilia. Mimi ninayekuwa mbele yako ni umoja wa watendakazi katika shamba la Bwana, sawa sawa na andiko letu ambalo anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, na mimi ni mmoja wa watendakazi. Ama kwa utambulisho mwingine, mimi ni mtumishi wa Mungu Luka Mufabure, ambaye ninatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Kuhani Jacobo Muisa Bisimwa. Mafundisho haya wakati mwingine watu hawataki kuyasikia, wakati mwingine yanaleta kama ukakasi kinywani, yanakuja kama vile kelele masikioni, lakini mafundisho yaliyokuwa muhimu. Mungu leo hajataka aje aseme na wewe, hajataka kuletea yale ambayo unayotaka, lakini analeta yale ambayo yanayokufaa, yale ambayo ameona ni mapungufu kwako. Ndio maana somo la leo akaleta kama swali, kwa nini tunatoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatoa sadaka lakini hawajui ni kwa sababu gani wametoa sadaka. Na hapo huwa watu wanapatwa na shida. Kwa sababu gani wametoa sadaka? Inawezekana ni kwa sababu wamesukumwa, wamelazimishwa, ama ajili ya mambo fulani. Ndio maana leo Mungu akaja akuulize kwa nini tunatoa sadaka. Acha tuende kwenye andiko letu ili upate kuelewa. Somo letu tutalikuta katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorinto, na tutakuwa tunasoma sura yake ile ya 9 mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba utenge muda wa kupitia mistari ili upate kujua na kuelewa wapi tunatoka na wapi tunaelekea. Lakini mimi ajili ya kukomboa muda nitasoma mstari mmoja, ule mstari wa 7. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Narudilia kusema tena, Biblia inasema eti kila mtu atoe kadri anavyoona, kadri anavyokusudia, kadri na jinsi anavyojisikia moyoni mwake, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusukumwa wala kwa vitisho. Watu wengi wanatoa sadaka ni kwa sababu wametishiwa, ni kwa sababu wanahitaji kitu fulani. Wengine wanatoa kwa sababu wapendwe na watumishi, wanatoa kwa sababu waonwe kama wametoa pesa. Lakini Bwana anasema yeye humpenda yule ambaye anayetoa kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha, wa upendo. Sadaka yako ni lazima ikupendeze kwanza wewe, ikubariki kwanza wewe, ndipo itakubalika na Mungu. Kumbe kama tunatoa, tusitoe ajili ya sababu fulani. Fanya kadri na jinsi unavyojisikia. Hata na mimi kwenye mafundisho haya sija kushurutisha ufanye kadri na jinsi ninavyokuambia. Ninajua yako mengi ambayo umehubiriwa kuhusu utoaji, yako mambo mengi ambayo unajua kuhusu utoaji. Mimi ninakuja kufafanua, ninakuja kuongeza mahali ambapo umepungua, mahali ambapo kumepungua. Nimekuja ili nifafanue mzuri. Mungu kama alitika kumtoa mwana wake wa pekee aitwaye Yesu Kristo ajili yangu mimi na wewe tuokoke, je, hakukuwa na uwezo ya kutukomboa pasipo kutoa sadaka? Yeye ambaye alikuumba pasipo masikilizano yote, pasipo mkataba na mtu yoyote, pasipo kusukumwa wala kulazimishwa, alikuwa na uwezo wa kukukomboa katika ulimwengu huu. Na kilichotufanya sisi tujitenge na Mungu, kilichotufanya tuitwe maadui, kilichotufanya tufarakane na Mungu ilikuwa ni dhambi ambayo baba yetu Adamu ametenda katika bustani ya Edeni. Biblia inasema Adamu alipotenda dhambi, Mungu akasirika, ndipo adhabu yake ikashuka ajili ya Adamu, akakuwa adui. Lakini kilicholeta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu ilikuwa ni sadaka. Sadaka ipi? Ni pale ambapo Mungu alimtoa mwana wake wa pekee aitwaye Yesu Kristo asulubiwe na kuteswa, akamwaga damu na kufariki kwa sababu mimi na wewe tuokolewe. Aliona ndiyo kipatanisho kikubwa. Hiyo ni agano jipya ambayo anafanya tena na mwanadamu. Na wewe mtu wa Mungu, kama unatoa sadaka, ziko sababu nyingi ambazo zinazofanya wewe utoe sadaka. Na katika sababu nyingi hizo, leo nitakwenda kukujuza chache ambazo ni muhimu zinazokutuma utoe sadaka. Ya kwanza ni agano. Na kwa kunielewa vizuri, unaweza ukapitia maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Warumi 5 mstari ule wa 10 na wa 11, utaona ni kwa namna gani agano inafaa katika utoaji, kwa sababu Mungu yeye pekee amefanya agano jipya.
Sasa kwa nini sisi tusifanye agano jipya tena na Mungu? Na sisi ni watenda dhambi, sisi ni wenye maovu, sisi ni wenye mabaya. Kumbe tunapomtolea Mungu, wakati mwingine sadaka inaleta tena agano jipya na Mungu, na hiyo uifanye kama imekupendeza wewe peke yako, pasipo kulazimishwa wala kusukumwa wala kubembelezwa, ndipo sadaka yako inapata kibali mbele za Mungu. Ya pili, tunamtolea Mungu sadaka ni kwa sababu tunamheshimu na kumupenda. Na huwezi kumpenda mtu usiyemheshimu, ni kama vile huwezi kumheshimu mtu usiyempenda. Sasa kama sisi tunamheshimu, ni lazima tumheshimu Mungu na mali yetu na afya yetu na vitu vyetu vyote. Hata kumpenda yeye Mungu ni lazima tumpende jinsi alivyo, ukuu wake, ishara na miujiza, tumpende. Tusipofanya hivyo tutafananisha na ile andiko ambayo inaandikwa katika Mathayo 15 mstari wa 8, eti watu hao unaheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao imbali nami. Nakumbuka andiko letu ambalo tumeanza nalo linasema nini? Tufanye ama tutende jinsi tuonavyo sisi peke mioyoni mwetu. Kumbe upendo unaanzia kwanza wapi? Moyoni. Ndio maana tunapaswa tumheshimu Mungu na vitu vyetu vyote. Hata ukisoma katika Methali 3 ule mstari wa 5, na ukiruka ama ukiendelea kutafakari na kusoma maandiko ile mpaka kumstari ule wa 9 na wa 10, utakutana Biblia inasema eti mheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko yako, ndipo ghala zako zitakapofirika na kujaa divai nyipya. Kumbe tumpende Mungu na vitu vyote. Kwa sababu gani? Vile vitu si vya kwetu, ni vya Mungu. Na ya tatu, tunatoa sadaka ni kwa sababu tunataka tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tubarikiwe. Sadaka inaleta baraka, sadaka inaleta mafanikio. Unaweza usiniamini, unaweza usinielewe, unaweza usisadiki, unaweza usikubali na kuamini, lakini sadaka inaleta baraka. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Mungu anasema munijaribu kwa kunitolea ili mupate kuona kama sitafungua malango na madirisha mbinguni, ninyesheshe mvua ya baraka. Na hapa napenda Mungu wangu kwa sababu ameongea vizuri. Aina ya baraka amesema sio ile unayoifikiria na kumalizia. Chochote kile ambacho utakifanya kwenye maisha yako ni baraka. Na watu wengi wanaposikia baraka wanaona mafanikio, wanaona pesa, lakini baraka sio hivyo. Kwanza, afya uliyokuwa nayo ndiyo baraka kubwa, kwa sababu unayafikiria yote unayoyafikiria, unayatafakari yote unayoyatafakari, kwa sababu bado unapumua, bado unaongea. Mungu akifunga kinywa chako hautawaza tena baraka na mambo mengine. Ndio maana tunamtolea Bwana ili tubarikiwe. Jambo la nne, tunamtolea Bwana ili hazina yetu ipate kuwa mbinguni, kwa sababu Biblia inasema mahali ambapo hazina yenu itakapokuwa ndipo mioyo yenu itakapokuwa. Hapo ambapo unatoa sadaka ndipo moyo wako utakapokuwa. Hapa ngumu kidogo, lakini nataka nifafanue ili upate kunielewa. Hebu chunguza mahali ambapo unawekea pesa zako nyumbani. Hebu angalia mahali ambapo unaficha pesa, mahali ambapo umetia mfuko wako. Unapokuwa ukitembea, unapokuwa hata ukisinzia, fikra zako, moyo wako unakuwa unafikiria pale ambapo umeweka pesa. Wakati mwingine ni nafasi ya kwanza kufika, unachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amesema mahali unametoa pesa zako ndipo moyo wako unahifadhiwa, ndipo fikra zako zipo kila ikuchapo. Unapokuwa ukitembea unafikiri pale ambapo sadaka yako iko. Na tano, tunamtolea Mungu sadaka kwa sababu tunajua vyote ni vya kwake. Hatujamtolea Mungu ili tumtajirishe, hatujamtolea Mungu ili apate mali ama pesa, hatujamtolea Mungu ili nyumba yake ijae. Hapana, tunamtolea Mungu kwa sababu vyote ni vya kwake. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema dhahabu na fedha ni mali yake, dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, wanadamu na vyote vitembeavyo ni kazi ya mikono yake. Hatujamtolea ili Mungu apate fedha. Na hapa tunapata na shida. Watu wanaposikia kumtolea Mungu huwa fikra zao zinaona pesa, lakini sio vile. Chochote ambacho moyo wako umekusudia, fikra zako zimeona hiki kiafaa, haijalishi ni nini, mtolee Bwana. Vyote ni vya Mungu. Tunatoa ni kwa sababu tutoe, kwa sababu tunampenda na kumheshimu, kwa sababu tunajua hivi ni vya kwake, tunataka sisi tumpendeze, kwa sababu yako mambo mengi anafanya kwenye maisha yetu. Sadaka, mtu wa Mungu, nakuja niseme na wewe, sadaka ina uwezo, sadaka ina nguvu, sadaka ina mamlaka. Kuna wakati sadaka inaweza kutoa gerezani, kwenye vifungo uliokuwa navyo, shida na matatizo unayopitia.
Sadaka itakuponya. Unaweza usinisadiki, lakini kumbuka katika Zaburi ya 50 mstari ule wa 14 na mstari wa 15, Biblia inasema, nitoleeni sadaka zenu za shukurani, nitimizieni nadhiri zenu, kisha mkaniite katika shida, nami nitawaokoa na ninyi mtanitukuza. Kumbe katika shida sadaka inanena. Kumbe katika shida sadaka inaweza ikaokoa. Kumbe kwenye vifungo, gerezani, kwenye uchungu, kwenye machozi.